Ikiwa imetengenezwa na kampuni mbili za Ulaya na Misri, lakini mwelekezi wa filamu ni raia wa Sudan na pamoja na waigizaji. You Will at 20 itashindana katika kitengo cha filamu bora za kimataifa. Hadithi yake inahusu kijana wa kiume ambaye kifo chake katika umri wa miaka 20 kilitabiriwa si muda mrefu baada ya kuzaliwa, na hivyo kuweka giza juu ya miaka ya kukua kwake. Mwandishi wa riwaya wa Sudan, Hammour Ziada, wakosoaji wanasema anaonyesha kwamba utamaduni wa nchi unafufuliwa tena baada ya miongo kadhaa ya ukandamizaji. Filamu ilitengenezwa huku kukiwa na maandamano makubwa ya umma dhidi ya Al-Bashir ambaye aliangushwa na jeshi mwezi April mwaka 2019 baada ya kutawala kwa takriban miaka 30.
تصوير الفيلم كان أكيد كان مغامرة لأنه يعني
Kutengeneza filamu kwa hakika ni fursa nzuri. Kurekodi movie katika nchi ambayo haina sekta ya movie kwa zaidi ya miaka 20 halikuwa jambo rahisi hata kidogo. Mbali ya hali ambayo tulikuwa nayo katika kutengeneza filamu, mwaka 2018 na 2019 kulikuwa na maandamano ya mitaani na ilikuwa ni hali ambayo si ya kawaida. Ni hali ambayo iligubikwa na mapinduzi katika siku ya kwanza ya kutengeneza filamu.
Kuwasilishwa kwa filamu kulitangazwa mwezi Novemba 2020 na Wizara ya Utamaduni ya Sudan, mwezi mmoja baada ya maadhimisho ya mwaka wa pili tangu uasi ulipoanza.
من حسن حظنا انه ده كله صادف مع الثورة والثورة بعدها.
Tumekuwa na bahati kwamba imekwenda sambamba na mapinduzi, mapinduzi ambayo yalikuwa na mafanikio.
نجح تغيير النظام تفهما للفن أكثر دعما للفن.
Utawala umebadilishwa na ule ambao unaelewa zaidi na kuunga mkono sanaa upo hivi sasa.
فحاليا في نقاشات كبيرة مع
Kuna majadiliano mengi yanayoendelea na serikali mpya kuhusu kuisaidia sekta ya filamu kwa siku za usoni.
الحكومة الجديدة في انه كيف يتم دعم.
Filamu imepata maoni na tathmini nzuri kutoka kwa wakosoaji wa kimataifa. Ilionyeshwa mara ya kwanza mwaka 2019 katika tamasha la filamu la kimataifa la Venice. Ilikuwa sambamba na Venice Days. Ilishinda tuzo ya Lion ya filamu bora ya kwanza, ya kwanza Sudan kushinda tuzo hiyo. Tangu wakati huo imeshinda walau darzeni mbili ya tuzo katika matamasha ya filamu kote duniani.
بالنسبة لنا من اهم حاجات اللي ممكن تحصل في حاله عدم وجود النظام القديم ووجود نظام جديد، بدل ما تكرمونا وتعملوا لنا حفلة تكريم، لا مش عاوزين تكرموهم، اعملوا لنا لجنة لترشيح الاوسكارز مثلا.
Tulifanya kazi kwa bidii ili hili litokee. Kila wakati Wizara ya Utamaduni imetuita kutupa heshima. Majibu yetu siku zote yamekuwa kwamba wizara ina jukumu kubwa la kufanya zaidi ya hili.
يعني فإحنا تقريبا إحنا اشتغلنا على انه ده يحصل.
Furaha yetu haitokani na ushiriki wa filamu kushindania tuzo ya Oscar au pengine inaweza kushinda, lakini ni ukweli kwamba tumefungua milango kwa uteuzi kwa mara ya kwanza katika historia ya Sudan, ambayo inabainisha kwamba mambo haya yanawezekana.
كل ما الوزارة كانت بتكلمنا عشان عاوزين نكرمكم نقول لهم لا، انتوا دور اهم تلعبوا. فبالتالي السعادة جاية مش لأن الفيلم يروح أوسكار.
Filamu hiyo pia imekumbana na pongezi kutoka ndani ya eneo hilo. Filamu siyo tu ya nane kutengenezwa ndani ya Sudan. Abu Alalal anasema kwamba uchaguzi wake unaionyesha Sudan ina hadithi nyingi ambazo bado hazijaelezewa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.